Okay, nawasalimia ninyi yote ndugu zangu wa Kongomani mahali popote mlipo. Leo ni le 20 janvier 2026. Nimependa kuwasalimu ninyi nyote mahali mlipo na kupenda kuzungumza na nyie mawili matatu manne hata matano sita saba kuhusu video moja ambayo nimeona leo. Nimeona leo asubuhi majira ya huko Amerika. Na baada ya kuona hii video na baada ya kuona zingine zilipita le 17, kati ya le 17 na le 18 ya huu mwezi, baada ya kuona maneno ya mheshimiwa gouverneur, vice gouverneur Jean-Jacques Elakano wa kina Makanaki, biliniuma sana sana. Nikaona sisi wa Kongole, kama uko politicien anza kujua namna gani ya kuongea, na kama hauna kitu cha kuongea, bora unakaa kimya, unaona, kuliko kusema sema mambo moja ya ajabu ajabu ambayo hayaingie watu vizuri masikio. Kitu ambacho kiliniuzi sana ni kwa ajili ya TV moja ambayo nimeona inaandikwa, inaitwa Muteba TV. Muteba TV ndiyo hii TV pale Uvira imeniuzi sana, na ndio maana niliona, nishachunguza mara nyingi sana, nikaona kuko tu TV tudogo tudogo ambazo tunatumika kwa niaba ya M23 au ya bakabiliste chini chini bila watu kujua. Hii TV niliona walirusha video ya Wanyarwanda ambao wao wanaanza ita Wanyamulenge. Eti hawa ndo wa ndugu zetu Wanyamulenge ambao wamebakia baada ya wale wenye walipelekwa Rwanda, na hawa ndo walibakia hapa Uvira. Sasa nikajiuliza ina maana gani ya kurusha ile video, ya kufanya vile. Nikaja kuchunguza nikaona shene nyingi hubu buma TV budogo budogo buko finance na Watusi na kuonesha onesha mambo yao, kuprofite kutangaza mambo yao bila wakongomani halisi kujielewa kama ni nini. Na hubu TV buko bwingi. Kuna TV nyingi ambazo nashakia sana hapa. TV ya kwanza ni hii Muteba TV, ya pili ni Kibenge TV, ya tatu Amani TV, ya nne Tanganyika TV, ya tano Iyambalieto, na ya sita inaitwa je ile Baraka One TV. Baraka One TV. Nafikiri watu wengi watanishangaa. Watasema hasa unaonaje zinatumika kwa maslahi ya nani, ya M23 au ya bakabiliste? Ndiyo nitasema shene yote ya television au redio ambayo haitaje Mnyarwanda jina lake Banyarwanda mpaka kuwasema Wanyamulenge, hiyo ni shene ya Banyarwanda. Hiyo ni shene ya Banyarwanda. Nasema Iyambalieto, watu wengine watanishangaa. Kwa sababu gani? Iyambalieto mwanzoni kabisa ndio ilikuwa ilikuja na kasi karibu kuzidi hata nani hii yetu ya Babembe, hii ya Amisi Mwanu, nimesahau jina lake hapa. Radio TV Ngyoku. Yaani wao walikuwa wanasema kitu na neno na kusema Wanyarwanda, Wanyamulenge haliko jina lao. Mulenge ni mlima wa nani, wa Uvira, wa Bafulero wa Uvira. Lakini leo mtangazaji ambaye hajulikani hata jina lake, mtangazaji wa nani wa Iyambalieto hajulikanake jina lake, utasikia tu mzee wa habari mbichi, sio jina lako hili bwana. Najua utasikia hii audio yangu tu, sababu audio zinatembeaka sana. Utasikia tu mzee wa habari mbichi, mimi mchungaji, mzee wa habari mbichi. Wewe hausemake kwanza jina lako. Anajificha huyu, anajua kitu anachojificha. Baada ya kulamba sukari, huyu bwana anaonesha mwanzoni alikuwa sawa sana, lakini anaonesha katikati hapa alilamba sukari na kusikia anaanza kuwa tu ngambo zake zote anaanza tetea tu ni Wanyamulenge, Wanyamulenge, na jina akalinoga sana, likamnoga sana mdomoni, Wanyamulenge, Wanyamulenge. Sasa hawa ndo wanafanya matangazo ya Wanyamulenge. Na ndio maana nasema hata Baraka One TV, Amani TV hautasikia hata siku moja waseme Wanyarwanda mpaka Wanyamulenge, Wanyamulenge. Na hilo jina Limenikwaza sana mpaka kusikia Makanaki Kasimbira mwenye alikuwa anasimama kusema hao ni Wanyarwanda, atakayewaita Wanyamurenge atapigwa fimbo na atafungwa. Makanaki nilipata nani diskuru zake. Leo anakuwa wa ndugu zetu Wanyamulenge, tusibague mtu. Nikaangalia nikaona hatuna ba politicien Uvira na Fizi, hatuna. Gouverneur naye anasimama kusema hatutake mambo ya ubaguzi wa Nyamurenge na wengine. We Jean-Jacques Elakano unaweza ukasema mambo kama hayo? Hapo benye Muteba TV inaonesha hapo Uvira, wako hapo Uvira, utakuta mtoto wake wa kwanza wa huyo mwenye iko Uvira iko mumilima kule kukupiga we Jean-Jacques Elakano, utamkuta iko na bunduki Minembwe kule. Alafu Uvira wanakaa kimya, eti ndio watakatifu hawa, hawana upande. Ndugu zangu wa Kongomani, mnatakiwa kubadilika. Kitu cha kwanza cha mnatakiwa kubadilika, mwisha leta kajina kengine ka bamuyomba ako kajina bakongomani, akili hatuna. Haujui kama jina la Muyomba ni jina la heshima, ni dada, ni kaka yake ya mama yako, njo Muyomba yako. Afu unaanza ita Banyarwanda hapa ba Muyomba yetu, ba oncle na binavuma kabisa. Akili iko wapi Bakongole? Akili iko wapi? Bubitu budogo budogo bwenye muko nafanya bunatuma munazaraulika na hapo batu. Unaanza muita Muyomba wa kazi gani? Unaita Munyamulenge wewe Makanaki Kasimbira John, unaita Munyamulenge. Mlima wako wa wewe Makanaki unampachika mwingine na unauvumisha kabisa na unautia na valere kabisa. Ndugu zangu Bakongole, tutabadirika mpaka wakati gani? Lini tutabadirika? Tutabadirika mpaka wakati gani? Hapo Banyarwanda hapo, sikilizeni niwaambie, mimi na baitaka ba Rwande, na kama habo balichukuliwa na M23 bakaenda Rwanda, hapo ndio banafanya vizuri, kwa sababu hao wanaenda ni kwao, au wanaenda kwao, hawakufanya kitu cha kubahatisha. Hawa hawakufanya kitu cha kubahatisha. Kwa nini hawakubeba Mfulero? Kwa nini hawakubeba Mvira? Kwa nini hawakubeba Mushi? Kwa nini hawakubeba Mbembe kwenda naye nani Rwanda? Kwa sababu hao wanaenda kwao, wanawaprotege. Mukibakia hapa hawa wakiingia wanaweza fanya revenge juu yenu, tujiendee. Hawa benye banabakia ni bale balikataa, kama ni kufa tufie hapa, lakini wote ni wakule. Hamuoni kitu cha ajabu taifa la nchi ingine kuja kuproteger taifa lenye liko nchi ingine, asema ndugu yetu banaweza isha. Je, hapo tu njo bako mu insécurité tu, hapo njo ba minorité tu. Eske munajua maana ba minorité mwe? Aba Batusi aba benye bako Mkongo si ajabu banaweza kuwa bengi hata kuzidi Bavira, sababu Uvira Bavira ni bachache sana. Mbo tukishuka Baraka utaenda kuta babwari banani bazoba. Bazoba ni bachache sana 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 kuzidi aba Batusi. Kwa nini habaitwe minorité? Ukienda Manyema unaenda kuta banani banani hawa Bahemba. Bahemba ni bachache sana bwana, hata mu historia ya Kongo hautawasikia sana, badogo sana. Kwa nini habajaitwa wa minorité? Hiyo jina ya minorité imetoka wapi? Nabo bako mingi, bengine bako mpaka Kisangani Batusi, bengine bako mpaka kule kwa Joseph Kabila, balikuwa banamchungia ng'ombe kule kwenye alikuwa anakaa kupori kule nani kwenye alikuwa anaishi. Sasa utasema watu ni minoritaire hadi ni ba minoritaire namna gani? Nabo bako bengi, na hiyo jina ilitoka haje na mpaka ije ba minoritaire balitoka wapi? Na kulalamika kila mara ho tunabatunza tunabatunza Bakongole. Nataka kuwaambia siri moja, secret ni kwamba habo Batusi hapa Amerike haba kwake tena na uwezo wa kutetewa na Nations Unies ishabatema. Balionaka habari zenye walikuwa wanaambia Nations Unies zilikuwa za uongo, na ndio maana hivi wanaanza pigwa, wanaanza kufa. Hamutasikia tena Nations Unies au Umoja wa Mataifa hulalamika sema muprotege haraka watu mufanye hivi, bilishaisha. Muna waogopa bure, muna waogopa watu bure. Mpaka gouverneur usimame wewe gouverneur mzima sema tu proteger, hapana ubaguzi, hapana mauaji, wa ndugu zetu wa Nyamurenge. Wao ndo Jean-Jacques, bandugu yako Babembe, Bafulero, Bavira banaishia Burundi pale, bengine banafia maji.
Kwa nini bale benye balibakiaka hamkubatetea eti muba televizia aseme aba ndo balibakia abakuvuka Burundi? Kwa nini? Kwa sababu huu buchache tu bunakimbia bunaenda zao Rwanda kuhofia bunaweza fia pale kwa benye bunafanya, bunakimbia na ndugu zao, munaanza televizia bengine be banabakia. Muna akili hivyo kabisa. Na hiyo kisha utasema huko gouverneur unawaza. Kisha wewe Makanaki utasema sema huko unaongea kasa, unasimama kushena ya televizio eti huko unaongea eti politicien guerrier iko naongea kabisa. Bandugu yako banajaa Burundi, bengine baliitaenda Tanzania bakakosa njia, batu bako nafia maji ubo kama bulikuwa 50 njo benye unaenda ona kama njo balazima sana mpaka muna televize kuma television. Kuko plus ya 30,000 personnes Burundi ambayo ilivuka kupenda kutokupenda. Mimi niko nashuhudia kuona, tuko naona vingi, tunaona watu wako navuka Muruzizi juu ya mabido, wanawake wanaenda wanalala juu ya mabido, banajaza na vijana kama mizigo, kama bimagogo. Ba vijana banaogelea banawavusha ile ngambo, njo banafika ngambo ya pili. We Makanaki ulikuwa wapi kutetea hawa bote wa ndugu yenu bebako nenda banateseka juu ya hapo hapo Batusi, hafu wende utetee Mnyarwanda ase ndugu yetu Mnyamulenge na mlima wa kwako we Makanaki unawapatia seba ndugu yetu Banyamulenge. Sasa munawezwa sasa jina munawapatia, we utaitwa nani? We Makanaki kule kwenu utaitwa nani? Unaona kama mko napapatia patia tu pouvoir bila kujitambua. Bamuyomba, Bamuyomba, tangu leo hilo jina la Bamuyomba likufe. Jina la Muyomba ni jina la heshima, sababu ni mtu mwenye iko nyuma ya dada yako au mbele nyuma ya mama yako au mbele ya mama yako, mwenye amezaliwa naye mwanaume mwenye amezaliwa naye tumbo moja, ni jina la heshima. Munaanza tu ba oncle, ba oncle, mulizaliwa nabo siku gani? Mko bajinga Bakongole, tuko bajinga sana, tupendi kubadilika. Hapa Amerika hapa kulikuja ba vijana bakikongomani balikuja hapa bakaingia mu maofisi kubwa kusema sisi tumekufa sana, Watusi wenye tulipokea Kongo mumilima, tulilala chini, wazee wetu wakalala chini na sisi kulala chini, wao wanalala kukitanda. Tunawafundisha imani, makanisa tunawafungulia, masomo tunawasomesha, lakini ndio wanakuja na bunduki hivi wanatuua sana, tufanye nini? Wakajitetea sana Wakongomani hapa Marekani, niko nasema Marekani hapa, wakajitetea, tunaomba na sisi mtusaidie, mbona watu wanatutesa sana? Wakasema sasa wanawauia ni aseme hatujui, wanapenda kunyang'anya nchi yetu. Mlijua jibu yenye waliwapa? Waliwaambia wakiwaua na mwe muwaue, njo solution. Wakiwaua na mwe muwaue tu, kwa sababu bakiwaua 10 mwe munaua 50, bakiwaua 200 mwe munaua 500. Batakimbia na batahacha. Dawa ya moto ni moto, bakibaua na mwe mubaue tu, hatuna jibu lingine tofauti na hilo. Ndo waliambiwa hapa Amerika hapa. Halafu mweka kitu kidogo tu mwisha kuwa akili yenu yote, oh, wako nasema eti sie tunaua Banyamulenge. Ni uongo huo, ni uongo, ni uongo, ni uongo mtupu. Kwa nini mujibu? Un politicien anatakiwa kunyamaza. Munasikia wanalalamika, munajinyamazia zenu tu, wanalalamika munanyamaza zenu, na ndio maana hamusikie tena Nations Unies inatoa kauli juu ya hao batu, juu ishabatema, munaogopa ogopa yenu bure. Jean-Jacques Elakano, politicien gani mpaka uliona tu Banyamulenge tu njo ba maana, bandugu yako banavuka Burundi kule banateseka, alafu bu familia kama 30 boye bulivuka Rwanda bunaenda na bandugu yabo, wewe unaanza panda ku televizio kubasemea na bandugu yako ma 50,000 wanakimbia Burundi, haujasimama kubasemea. Eti hivi ni ajabu sana, bandugu yetu banavuka, wengine wanafia maji, haujasema hivyo. Vitu vya aibu sana hivi, aibu sana. Kama hauna kitu cha kusema unatakiwa unyamaze, usizungumze, usizungumze kabisa. Nani bwana Jean-Jacques Elakano Makanaki Kasimbira John, na hasa kale kashene ka Kibenge kama Kibenge TV kale Kamuteba Muteba TV njo kana ba televizi njo bu mashene bwa Banyarwanda ubo Unakuta kabiliste umoya ndo alimnunulia, bwana, condition hii yetu hautasemaka jina Mnyarwanda, utasema Mnyamulenge, na intervention zako zote ziwe za kutetea hapa ndugu yetu, sawa sawa. Na bumaskini we ba vijana bengine bako nabo huko banaanza na kuanza kucritiquer hivyo hivyo, wanaingia mu rythme. Munajihusisha ninyi wenyewe, munajihusisha ninyi wenyewe. Hicho kitendo kimeniumiza sana, haki ya Mungu. Nikaangalia nikaona kweli hatubadiliki, Wakongomani hatubadiliki, na ndio maana nimekubali TV ni moja tu, Ngyoku nani, Radio TV Ngyoku, hiyo tu ndio TV moja ambayo iko kwenye haki na msimamo wa kabila lake na taifa lake, kutetea taifa lake. Sio bungine mu TV ubu Matanganyika TV ubu bwa watu hatujui hata kama banemi mwilanya ndo balibununua nunua bunawekwa pale, afu bunakuwa kwa bu maslahi bwa kupaka paka Banyamulenge mafuta kila siku. Hicho kitu kitawakosti huko mbele, kitawakosti huko mbele kabisa. Ndio kitu kingine ambacho nataka kuwaambia, hawa watu hawakuwake wa Kristo, hao hawaokokake. Dunia mzima hakuna mtusi mwenye anaokoka, hayupo. Dunia mzima hakuna mtusi mwenye anaokoka. Mwishawaona wako Waislamu, hakuna mtusi mwenye aisha kuwa Muislamu, hakuna mtusi mwenye aisha kuwa anaokoka, sema unaona huyu kweli hana mambo ya politiki, hayumo, hapana. Lakini utakuta wengi wa pasteur, lakini huyo pasteur ibada likiisha asubuhi saa 8, ibada lingine la politiki mukanisa mwenyewe. Mwisha waona wako wachezaji wa mpira miaka naenda tangu 58 mpaka leo 2026, mwishaona joueur umoja wanamsélectionner mtusi au tuseme tu Mnyarwanda wanamsélectionner mu équipe nationale, au aseme huu ni nani? Kidogo kidogo daktari, kidogo mganga, kidogo sana, lakini bote kijeshi. Kijeshi juu ya nini? Ile adage yao au ile maneno yao yenye wanasemaka kama mfite mbunda yumwami, njoo hiyo mwenye iko na silaha ni shefu, ni mkubwa, njoo hicho chabo hicho kuleta tu vurugu, alafu mwe mkiwaona tu na mnaanza tu kuwakaribisha na kuwa paka paka mafuta. Hicho kitendo tukiache ndugu zangu, bila hivyo hatutabadirikaka, hatutabadilika, hatutabadilika ndugu zangu. Inatakiwa kubadilika, na kubadilika kwetu ni kwa vitendo na maneno, unaona, na maneno yenye tuko na tamka mdomoni. Mwisha anza bamuyomba, na hivyo itakuta generation ingine itakuta tu nyuma ya hapo, banani bamuyomba. Ukikuta kwenye bako tu ase, ukiogopa kubasema Banyarwanda au Batusi unasema bamuyomba, na jina inakamata. Nani amewapanga? Mkongomani ninyi. Okay, nafasi yenye mtumbu unatembelea ndo mgongoni mwake. Nafikiri mmejitia wenyewe ujinga na utoto wa kupenda kutawaliwa na hawa watu, wa kupenda kuwakuza hao watu, wa kupenda huruma na hao watu. Lakini siamini mimi kama kwenye kundi la Watusi Wanyarwanda kama hao ubu bufamilia butano bulioneshwa hapo, kama bungebakia, kama bungeishe, hawangeishi bote, bangeisha hii usiku hii, bangeisha bote hao, banazolewa bote. Mubatusi we ukae hivyo, we Mbembe akae hivyo, Mfulero kwa hii wakati yenye wako mu operation ukae, we Muvira ukae, utakaa wapi? Si kama watu wote waisha chinjwa. Ndugu zangu, na wahaidi kwamba Mnyarwanda hana ndugu. Hapo benye Ibenge TV kama Muteba TV ilionesha Uvira, niliona hiyo video mimi. Uvira balionesha hiyo Uvira, bandugu zetu hapa Banyamulenge balibakia kubale benye balienda Rwanda. Kuna saa watu benye habana kichwa kizuri, na unasimama kabisa na chaîne ya television huko na filme au ni ya kwabo bandugu yenu toka lini? Banajifanya upole hivyo kwa sababu wanani waishaondoka, Lakini je, uangalie utofauti wa gisi hao wa M23 walikuwa humo Muuvira na hivi gisi wameondoka ni tofauti. Kwa sababu gani? Wanaona ndugu zao wanaondoka, wanakosa nguvu. Na utofauti ni upi? Sisi wakati tuko hapa Marekani na wengine wako Uganda, wengine wako nani Kanada huko, wengine wako wapi. Tuliposikia tu Bukavu inakamatwa, tulilala bila kula. Uvira kukamatwa njo kabisa karibu tansio kutoka pressure, yani unalala wote unachemka moto, unashindwa kula. Lakini boba na makanisa sasa ziko Etazini, ziko Uganda, ziko Rwanda. Hiyo siku ndio ilikuwa mahubiri. Niliona mama umoja kasa, mama mtu mzima ana tombe Uvira, haleluya, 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 haleluya. Mji wenu kama mwe ni bakongomani halisi, unawezaje kufurahia Uvira imetombe? Unafurahia kitu gani? Eti Uvira imetombe, unafurahia nini? Kwa sababu benye banakuja ni banani na we ni nani? Hamujifunze hata hiki kitu bakongomani. Sie tunaumia, mji unakwenda, wao wanafurahi, mji unachukuliwa. Rwanda inafanya sherehe, inafanya mpaka maandamano, Uvira tombe twagifasha. Tuliviona vyote kwenye matelevizio, tuliviona hivyo, habijawapa mafunzo fulani. Halafu Jean Jacques gouverneur mzima usimame eti wa ndugu zetu wa Nyamulenge, na wao wako nafanya Uvira ikikamatwa, wao wanasherekea na kusema eti tunataka pata sasa, Mungu anasikia ombi letu, tunataka pata Yerusalemu mpya yetu. Ndio isi wako natangaza, na muliviona bamakanaki baliona ile pori yenye uko napasua kichwa we makanaki haija kufunza hata kitu. Na benye banakuja huko ni batoto yao, bakaka yao, bandugu zao, ndio banakuja banakupiganisha wewe makanaki, kisha wewe wenye bunabakia humo ase bandugu yetu. Kama hauna cha kusema si unanyamaza. Makanaki wewe, ina maana pori isha kuiba akili yote. Naishangaza sana. Politike za kitoto hizo ndio politike za kitoto. Haitakiwi kuzungumzia mambo ya Batusi, haitakiwi kuzungumza. Kongo tuko na 450 tribi. Haba watu habako ndani, habako inclus 450 tribi ya Kongo. Wewe unabatia wapi? Babembe bako Kigoma, bako Tanzania pale. Hautasikia seme bako pale miaka depuis deuxième guerre mondiale wako pale. Ushasikia wanagombania udongo pale? Wanakaa sababu wanajua pale ni kwao kwenye walipigania na wako pale na wanaishi. Deja ule pale kwenye anakaa ni udongo. Wanataka udongo mwingine gani? Kisha mutaifa zote hizi 450 tribi, wewe uende utetee tu, unatamka tu jina la Banyamulenge. Una akili hivyo? Vraiment hii vitu vimenikwaza sana. Na Bakongomani kama hatubadilike tutakuwa tunakamata ni bumatrap nigo tu budogo budogo tu tunakamatwa na tunaenda tunazoea zoea. Tayari makanaki wewe yuko mpori, wewe unasibire matokeo mabaya ya vita, mateso mabaya ya vita, unanyeshewa na mvua mpori, unaacha nyumbani kwako, unaingia mpori, unaona matokeo tena na ni habo habo, afu njobe unakuja unasifu kushinda taifa zingine zote, kabila zingine zote, habo tu ndio mnaona tu bakuproteje. Kama unawaproteje kwa kitu gani? Si ujinyamazie zako. Hata mkisikia Moise Nyarugabo akisema, kimya yenu tu inasema vitu vingi. Moise Nyarugabo yuko wapi? Kama yeye ni Kongole, hivi kwa upande wa M23 Kamanyola iko kule, anafanya nini? Ni rebel. Alikimbia nini? Kwa hiyo ndugu zangu, nimesema na kuumizwa sana na tabia ambayo tumeonesha na ambayo nimeona kwenye mashine ya television, imenikwaza sana vraiment. Kwa hiyo kwa kumalizia, napenda kusema kwamba ndugu zangu wa Kongomani, tubadilike. Mtusi hana ndugu. Ingekuwa aseme wao ndio wanatawala hapo, wako wengi hivi wanapigana na sisi na wananyang'anya hiyo eneo yote, wao ndio wako. Hakuna familia 5 6 za Wabembe au za Wafulero au za Wavira ambao ni maadui wao, baenemi jire, ambao wanaweza kaa na wao hivyo. Wanaweza chinjiwa wote kwa siku moja na vinaonekana hadharani. Na wao wakitaka fanya kitu chao, Wanyarwanda hawafichake, wanasimama mpaka ku televizio, wako nasema, wako natangaza.
Unaona, wakitaenda shambulia gouvernement wanashambulia, ninyi mnawaficha ficha juu ya nini? Kwa hiyo naomba mchangamke na mfunguke akili. Bia kutetea tetea Wanyamulenge biishe tangu leo, bwana Makanaki na Bumashene televizio bandia bandia bote biishe tangu leo. Na kama munapewa pesa, muhache kuchukua pesa kwa ajili ya kusaliti nchi yenu. Na kama shene ya televizio ambayo nimesema hapa ambayo haisaliti, iache kutaja jina la Banyamulenge, munabakuza. Na gouverneur bwana nani, bwana Jean-Jacques Elakano, kama hauna cha kusema kushene ya televizio, bora unanyamaza, unasalimia watu na unasema tunafurahi, Uvira inabaki mikono ya serikali. Kwa hiyo tukae kwa utulivu, tusipige masase hovyo, tusikimbize kimbize vijana na tusipore cha mtu, tukae kwa amani na usalama sawa sawa, kuliko kusema mambo ambayo hayastahili mbele ya televizio. Nawashukuru sana. Mimi ni ndugu yenu, ni patriote congolais 100%, ni patriote. Kinachotuumiza sisi ni matokeo ambayo yanapita Kongo. Na kwa kumalizia zaidi, jina la Bamuyomba mulikomeshe tangu leo, liishe. Asante sana, nawashukuru sana.